Hii ni KB TV Online. Baklasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tuko na Wasijo kwenye mjengo wa Kaka Benja TV pamoja na Amani Maswaga. Habari gani Amani Maswaga? Habari gani Wasijo?
Salama salama, bila shaka tuko na Wasijo ndani ya studio za Kaka Benja TV.
Habari gani Wasijo?
Salama kabisa. Salama, tunamshukuru Mungu wazima kabisa.
Mhm.
Yeah.
Vipi hali huko Marekani? Huko Marekani?
Yeah, nipo USA.
Mhm. Maisha yakoje Marekani?
Maisha ni kupambana tu mdogo mdogo, unajua tena ndio hivyo.
Mhm.
Yeah. Bila kazi huwezi ukaishi.
Mhm. Na Marekani unajishughulisha na nini zaidi sana Wasijo?
Ya Marekani shughuli tunaweza tukasema shughuli ni nyingi.
Mhm.
Yeah. Shughuli ya kwanza bro ni shughuli ya company.
Mhm.
Ya pili tunakuja kushika hii shughuli yetu ya muziki.
Mhm.
Ya, kwa sababu kitu kimoja.
Na
Sorry.
ndiyo.
Kwa sababu kitu kimoja na ndio maana nilianza na company.
Mhm. Ndio.
Muziki haujaanza kutulipa na ndio maana tunategemea kwanza company. Company ndio inatuingiza kwenye muziki.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Lakini muziki kishaanza kutulipa haya, sisi na company tumekataa nayo.
Mhm. Na pia lini ambayo ulianza kuimba zaidi sana? Lini? Mwaka gani? Tarehe ngapi? Hadi sasa hivi?
I say, mimi mziki nimeuanza mapema na nimeanzia Afrika.
Mhm.
Ya, mziki nimeanzia Afrika. Nilianza ilikuwa 2014 ndio nilianza.
Mhm.
Shukuru sana kwanza kaka yangu mkubwa Susoke ndo aliyeniweka kwenye tumbwi hili la mziki.
Mhm. Mhm. Na pia kitu gani ambacho kenye kilikusukuma sana hadi uanze imba muziki?
Ya, tutasema mziki nilianza kupenda before sana.
Ndio.
Nilianza kupenda zamani sana kwa sababu tukiangalia kipindi cha zamani 2000 na ngapi, 1990 na ngapi kule hapo kwetu kulikuwa mashindishano kizaidi sana mabendi.
Mhm.
Kulikuwa shirika fulani ambayo ilikuwa inaitwa Red Cross, nani Christian.
Mhm.
Hiyo shirika ilikuwa na hamasisha vijana kuhusika na mambo ya michezo, burudani, yani kwa kila kitu ya.
Mhm. Ndio. Na ndio ikakuwaje zaidi sana?
Ya hapo nilifurahiwa sana kwa sababu before kipindi nilikuwa naishi mko village ya ON, tulikuwa na bendi fulani pale ilikuwa inaitwa PGC.
Ndio. PGC. Mhm.
Ya, kwa hiyo nilikuwa sana, yani nilikuwa nawafuatilia sana kila waendapo nilikuwa niko nao kwenye mazoezi wapi, yani ilibainika, yani ilikuja kujitokeza tu na napenda tu muziki na nikasema hii itanichukua, yani hii ndio itabeba maisha yangu miaka inayokuja.
Mhm. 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 Vizuri sana. Amani Maswaga.
Ya na Wasijo, tungependa kufahamu kuwa yani ilikuwa kwaje toka unaanza mziki, yani ugumu gani ambao uliweza kukutana nao kipindi cha mwanzo unaanzisha mziki?
Ya ugumu una, ndio maana nakwambia mwanzo ni mgumu.
Mm,
Mwanzo kwanza kitu ni lazima kwanza kuwe na ugumu wake fulani hivi. Sababu nakumbuka kipindi nilianza zoezi, sasa mimi kibinafsi naanza zoezi kipindi ni kakaangu pale amekuja kunichukua, hamna.
mm,
Pale alikuwa ananiona kwa sababu nikipita hata mitaani, nikiwa hata kwenye pikipiki zangu niko naimba imba hivi, asante. Sasa jamaa akaniona hapana, acha nimchukue dogo nimweke kwenye kundi yangu ili tusukume gurudumu kwa pamoja. Na ilinichukua kabisa muda ya hata kipindi tuliingia kwa sosi nyimbo yetu ya kwanza.
mm,
Yani tulirekodi nyimbo baada ya siku mbili siku tatu.
Mhm. Na pia turudi nyuma kidogo, Wasijo. Ulijujuaje kama una kipaji cha kuimba?
Ya, unajua kipaji mtu ajijui mwenyewe.
Mhm.
Sawa, ni kufuatana na watu.
Ndio.
Sasa utakuta kwa sababu tukisema kipindi cha nyuma nilikuwa sana napendelea sana mambo ya muziki.
Mhm.
Na nilipenda sana muziki na nilikuwa naimba sana.
Mhm.
Yeah. Kwa natokea tu miziki ya wasanii wa Tanzania, nilikuwa naimba kuanzia mwanzo hadi mwisho,
Mhm.
ile ya zamani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo watu tu wakaanza kuniambia, hadi yule kakangu mwenyewe aliniona na ndio maana alinichukua kwanza kufanya kazi pamoja na yeye.
Mhm. Ndio. Mhm.
Aliona uwepo wangu kwake.
Mhm. Ah, vizuri sana. Na ulianza lini kurekodi kwenye studio?
Ya kurekodi kwenye studio nilianza muziki wangu wa kwanza ilikuwa 2016.
Mhm. Na huo 2016 ulirekodia wapi na ulikuwa sehemu gani zaidi sana?
Ilikuwa nipo Afrika pale kwetu Tanzania kwa director Source Production.
Mhm. Mhm. Na ugumu wa kurekodi na Sosi, na pia na wewe ulikuwa msanii ambao unaanza, ugumu ulikuwaje zaidi sana kurekodi ngoma yako ya kwanza?
I say ugumu ulikuwepo.
Mhm.
Mm.
Yeah, ugumu ulikuwepo hadi studio mnafanya baada ya siku mbili ndio unamaliza kuingiza vocal. Ugumu ulikuwepo sana.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kama ugumu gani zaidi sana ambao wenyewe ulikuwa na kushinda sana? Kama ugumu gani? Yani kitu gani, kuandika au yani beat, yani ulikuwagaje zaidi sana?
No, ugumu ambao ulikuwa pale kufuata melody ya beat, yani kuendana na beat.
Ndio.
Utakuta mziki unauimba kwa sababu umeifanyia zoezi muda mrefu, unaujua.
Mhm. Ndio.
Mm.
Sawa? Yeah. Sasa ukifika pale studio inabidi sasa ufatane na beat yenyewe, yani usiende pembeni na beat.
Mm.
Yani hapo sasa ndo ilikuwa kama shida sasa.
Mhm. Na
Utakuta sehemu za kushuka mimi naenda napanda, za kupanda na shuka.
Mm.
Hiyo ndo ilikuwa tatizo ya.
Mhm. Na kipindi huko Afrika ulirekodi nyimbo ngapi zaidi sana? Na pia ulitolea video au vipi?
Afrika sikutoa video kwa sababu kufuatana cha kwanza ni uwezo.
Mhm.
Mm.
Yeah. Unajua uwezo pale kwetu ulikuwa ni mgumu kivile before, kipindi cha zamani ilikuwa ndio hivyo tena.
Ndio.
Kwenye utakuja kutoa video hivi ni shida. Ya pale nilirekodi nyimbo tatu.
Mhm. Mhm. Nyimbo tatu.
Mm. Na unaweza ukakumbuka nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwa nyimbo gani tena?
Na hizo
Wa kurekodi?
Ngoma yangu ya kwanza kurekodi pale kwa Sosi ilikuwa hizi ngoma kwa Masela.
Ngoma Sela.
Yeah.
hizi ngoma kwa Masela
Ah, na huo hizi ngoma na huo wimbo wewe ndio ulioandika iza uliandikiwa na mtu mwingine?
Huo wimbo cha kwanza huwa nakuwa mwazi. Wimbo nili jamaa hiyo kaka yangu kwa sababu nilipiga na yeye kama kutambulisha tuseme.
Mm.
Yeye ndio alifanya kila kitu, kuandishi, kutafuta biti, kipindi bado tuna download biti kwenye YouTube, unaona.
Mm.
Ya, katafuta biti, andika, tukaanza kupiga sasa mazoezi. Mazoezi ilituchukua muda kabisa.
Mm.
iliwachukua muda kama kipindi gani zaidi sana kukamilisha ngoma?
Ya zoezi ilituchukua muda. Cha kwanza ilikuwa nafuatana na uwezo.
Mhm.
Ingekuwa tu uwezo ndio ulikuwa upo tayari, isingetuchukua muda sana.
Mm.
Mhm.
Ya, lakini uwezo ulikuwa bado haupo, na ndio maana ilituchukua muda kidogo kama mwaka hivi.
Na mhm. Mhm. Na pia hiyo ngoma unaweza tuambia bei kabisa ambayo ulilipia zaidi sana, na pia iko kwenye YouTube au vipi?
Ngoma ya kwanza ipo kwenye YouTube.
Mhm.
Ya, unajua kipindi cha zamani pale tulikuwa nalipia tulikuwa nalipia 30,000
30,000.
ya kurekodi pale ya.
Mhm.
So ndo zamani ya.
Na kweli ndio, na kweli ulimwaminia producer kabisa, ulimwaminia Sosi?
Ya Sosi nilimwaminia hadi kwa sasa hivi nakuwa namwaminia na nakuwa nampa, yani Sosi yupo vizuri.
Mhm.
Ya.
Na kipindi gani ambacho ulikuja US? Tuelekee US sasa.
Ya USA hapa nimefika 2019.
2019.
Ya.
Maisha yalikuwaje zaidi sana wewe kufika US?
Cha kwanza mimi kufika USA
Mhm.
niliona ni kama neema kwangu,
Mhm. Ndio.
Mm.
nilichukia kwa Sababu pale nilifaa kufika maeneo ya Georgia, Atlanta, walionipokea wakina Ben Justin,
Mhm. Mhm.
wakina King Apex, Director Chosha, kulikuwa na wakina Radio Rapper, wakina Peter Jove, King Brown, ni watu ambao walinipokea kwa furaha, kwa shangwe.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah.
Mhm. Oh. Bin Justin. Oh, okay. Vizuri sana. Amani Maswaga.
Hivi ungetuambiaje kama yani jinsi gani ulikutana na Bin Justin na ilikuwaje yani kipindi ukaweza yani mpaka kwa sasa hivi tunafahamu huko nani kwenye Gapawa Production, yani tuambie ilikuwa kwaje, yani ulikutanaje na Bin Justin mpaka ukaweza kuwa kwenye Gapawa Production?
Cha kwanza before nikingaliki Afrika, ngoma zangu alikuwa nazisikiliza. Kuna ngoma yangu ya Nimekukumbuka, kwa sababu Josha nilikutana na B Justin, kukutana na Josha.
Mm.
So Josha ni mkwa yangu na nilikuwa naishi naye sehemu moja, kulala sehemu moja.
Mm.
Sasa ndo niliwakuta wote wako kwenye timu moja, na hapo hapo ndo tuliungana. Ila kutambulishwa kwenye Gapawa Production nilitambulishwa ya 2020
2020.
Mm. Yani hakukuwa na ugumu wowote mwanzo, yani kwa wewe kuweza kukutana na Bin Justin haikukupa ugumu wowote ule?
ya mwanzoni. Mwanzo kukutana na B Justin, cha kwanza Peter Jove alifaa kusikia nimefika, kwa sababu ni dogo ambaye nilikuwa nazoea kuongea naye tokea nikingaliki nyumbani Afrika, kwa sababu Peter Jove tulikuwa naishi naye kijiji kimoja.
Mm.
Alifaa kusikia nimefika, akaenda nyumbani, akaenda kunichukua moja kwa moja.
Mm.
Wakina B Justin niliwakuta wapo studio kwa Radirapa.
Mm.
Yeah. Yaani wote walikuwa wapo pale studio.
Mhm.
Peter Jove alifika pale akanichukua mimi na Josha, tukawakuta pale kwenye studio hapo hapo, tukaanza kutambulishana.
Mm.
Yeah. Ndio tulianza kujuana na Bin Justin.
Mm.
Mhm.
Mm.
Na pia ambavyo ulifika, ulitoa mziki mwenyewe au tu ulifika na kukutana na Bin Justin au vipi zaidi sana? Tu explain tufahamu zaidi sana. Tunapenda tujue wapi ambapo ulikutana na Bin Justin hadi ukaingia kwenye Gapawa. Ndo anaulizia zaidi sana Amani Maswaga.
Yeah, siku hiyo ya kwanza mimi kuingia USA, kwa sababu niliingia asubuhi.
Ya, ndio.
Ndio?
USA niliingia asubuhi sana.
Mhm.
Unaona? Yaani hiyo siku ya kwanza hivyo ndio siku ambayo nilikutana na Bin Justin.
Mhm.
Hiyo hiyo siku ya kwanza tu. Kina B Justin niliwakuta wapo studio.
Mhm.
Yeah.
Uli
Alikuwa anatoa ngoma yake ya na nani ndoa.
ndoa.
Yeah.
Mhm. Na pia ulipofika studio ulimpa Bin Justin mawazo yote yale ndo akakukubali au vipi?
Ngoma ambayo alikuwa anarekodi. I say nilipofika pale, cha kwanza unajua mwanamuziki akifika sehemu ambayo iko sehemu ya vile, kwa kwanza changamoto zinakuwa nyingi na shauku kwanza mwenyewe uko sawa, mtu ule mwenyewe alikuwa pale, wewe uingie kwanza pale.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo yeah, hicho sikumtoa wala
Mm.
Mhm.
sikuchangia kwa sababu nilikuta ngoma imeshaisha, wameshamaliza, ila comment hazikukosa pale kwetu.
Mhm. Ndio.
Tunaona kasoro nawaambia, mbona hapa sasa unaleta ingia vibaya unaona? Yeah.
Ndio.
Comment hazikukosa ya.
Mm.
Mhm. Ah, Bin Justin kama Bin Justin ambavyo alikuona tu, alikuwa ashakufahamu au vipi? Kwa sababu alikuwa ashakufahamu kama unaimba au vipi zaidi sana?
B Justin alikuwa anafahamu nilikuwa naimba kwa sababu ngoma zangu alikuwa anazisikia kipindi nipo Afrika.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Amani Maswaga.
Ya, na vipi na ilikupa ni kuna ugumu wowote ule wa kufanya kazi na Bin Justin kwenye Gapawa Production?
Yeah, nikikumbuka kazi ya kwanza mimi kufanya na Bin Justin ilikuwa kazi ambayo inaitwa Tujenge.
Mm. PJ.
Yeah, Tujenge ngoma ile ya kundi ya Gapawa Production.
Yeah. Mm.
Ile ilikuwa ngoma ya kwanza mimi kufanya na Bin Justin. Na ile ngoma bro nilikuta kwanza ile ngoma walianzia 2017.
Mm. Mm.
Ngoma ilikuja kumalizika 2020. Ndio ngoma ikakamilika ile Tujenge kama Tujenge.
Mhm.
Na kwa nini ilichukua muda mwingi sana kwa wenyewe kuweza kuikamilisha?
No, Kuchukua muda mwingi, unajua kwenye kundi ni lazima ukute programu zao na mikataba yao, kwa sababu umefika na pale pale waseme wakutambulishe, no.
Mm.
Walinisaini mapema, lakini sasa kunitambulisha ndo walichelewa, kwa sababu walinisaini nikiwa bado na wiki 2